And going down to story number 1 hapa nyumbani bana, tupo na msanii wa Singeli maarufu kama Dakota ambaye amepata shavu la nguvu baada ya ngoma yake mpya ya Mungu Tusamee kumshirikisha Mbosso. And as you all know kwamba sio rahisi kupata collab na wasanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, labda uwe umelipa pesa ndefu, lakini Dakota huyu hapa akituelezea kampataje Mbosso Khan mshelele.
Yaani ipo hivi kwamba mimi mwenyewe kwanza nashukuru sana kwa hatua nilofikia, kwa kuwa sikuwahi hata kuiota, kwa kuwa sikuwaza kama nitafanya collab na msanii mkubwa kama Mbosso. Unajua mimi kweli nipo kitambo kwenye game, nishasoma, nishafanya mengi kwenye game, japokuwa sikutambulika mwanzoni. Wengi sana kwa ukubwa wamenijua kwa wakati huu, japokuwa bado naendelea kukazana ili mradi jamii nijue zaidi. Ila kikubwa brother Mbosso, ile ngoma mimi nilikuwa nimeifanya mimi kama mimi, shansoma. Kwa nilivyoifanya mimi kama mimi, nikachukua nikakata kipande tu kidogo kwamba kwa ajili ya kuachia, nilikuwa najiandaa kuiachia ile nyimbo. Nikaposti TikTok. Unaona? Baada ya kuposti TikTok sasa, yani sikuwaza kitu kingetokea kitu kama hicho, ila imetokea tu kwamba brother Mbosso kaisikia, katokea kuikubali sana nyimbo. Kaikubali, amenicheki, unajua. Akamcheki Kenny, kutoka Kenny mwanae alikuwa kashawahi kufanya naye kazi, baadhi japokuwa hazijatoka, sijui sijajua. Ila kwamba alivyonimcheki Kenny, Kenny akaniambia bwana Mbosso 1 2 3 hivi na hivi. Da, mimi mwenyewe kiukweli nilishukuru sana. Nikaona ni hatua kubwa sana na kitu kikubwa ambacho mimi sijategemea kama ningekifikia. Kwa brother Mbosso alivyo appreciate, mimi mwenyewe nikakutana naye kiukweli. Tukaua jambo, akaniambia mdogo wangu ili tu uwe mimi nakusupport. Unajua kwamba mimi nimekubali kazi. Unajua kwamba kamati yangu yenyewe imeelewa kazi imesimama. Kwa hiyo nitakusupport kwa hapa na pale, tutafanya wote ili jamii iendelee kukujua vizuri kwa kuwa unafanya kitu kizuri. Kwa hata mimi nikashukuru sana brother wangu kutokana kwa kumpata tu Mbosso from nowhere tumpate WCB ni ngumu sana. Ni ngumu sana kiukweli. Hata mimi mwenyewe nashukuru pia amenivukisha hatua hii kunipeleka hatua fulani. Ipo hivyo.
So WCB wanapiga chupa mjomba, watakushutia video kwa maana wana standard zao. Na wewe unavyoona unaweza kumudu gharama za kushuti video na Mbosso, au unategemea WCB sasa kwa sababu wamependa kazi yako watakushutia video? Mpo kwenye condition gani? Mazungumzo gani yanaendelea sasa hivi?
Yaani kiukweli issue ipo hivi kwamba video itashutiwa sawa, lakini kuna makubaliano baina yangu mimi na Mbosso. Unajua?
Tunavyopenda umbea, uchawi kulogezea, mixa mkongo ili kuwakomoa. Nyumba ya ibada siku hizi sadaka hatutoi, kazi kuwachezea wanaume sasa hivi hatuoi.
Lakini pia amewajibu walimwengu wote wanaosema wasanii hawa huwa wanabahatika kutoa ngoma moja kali na kupata bahati kama hiyo ya kufanya kazi na msanii mkubwa, huwa hawaendelei kufanya vizuri baada ya ngoma hiyo kuisha muda wake. Yaani comeback yake inakuwa ina kiwango cha chini na muendelezo unakuwa sio mzuri kama ngoma yake ya kwanza. Dakota akituelezea kwa undani, ladies and gentlemen.
Kiukweli mimi wa Tanzania mashabiki zangu na wapromise vitu vizuri sana kutokana katika usanii wangu kiukweli toka zamani najua baadhi wananifuatilia. Kwa hiyo wanaonifuatilia wanajua kazi yangu. Shansoma. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya kitu kizuri, kitu kilichokuwa bora, kitu kinachoeleweka nimefanya nini au nimezungumzia nini. Unajua sijisifii kwamba najua sana, hapana, ila napenda tu kufanya kitu chenye ukubwa, si unaelewa? Napenda kufanya kitu kikubwa kwamba hata hapo mimi mwenyewe nina ndoto za kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo nawaambia mashabiki zangu ngoma nyingi sana zinakuja. Wanipokee kwa mikono miwili kijana wenu. Najua nipo kitambo, wengine hamnijui, ila ndo nimefumuka sasa, wengine kwenu kama mpya. Unajua? Kwa hiyo napenda mnipokee vizuri, naomba mni support kijana wenu. Mziki wa Singeli sasa hivi ndo umepanda, yani umepanda chati kutokana tofauti na zamani. Pia hata mimi mwenyewe nawashauri wasanii wenzangu wa Singeli kwamba tunapoona kitu kama hichi, kwangu mimi nipo kitambo, lakini kwa mwingine anaweza akaniona mpya, lakini pia wote wasanii wa Singeli wananijua mimi nani. Hakuna msanii wa Singeli asionijua. Kwa hiyo kwamba kitu kama hichi nilichokifanya, pia hata wasanii wenzangu naomba kwamba tubadilike, tuwe tuna issue fulani ya upendo. Unajua tupendane, mziki wetu ufike mbali. Kutokana tunaposapotiana wenyewe kwa wenyewe, wao ndio wanapoona support yetu na wao ndio wanaposhika mkono. Lakini wanapoona sisi kwamba kila mtu anafanya mambo yake, kwamba ukiachia kitu utajua mwenyewe. Si unajua bwana, ukiachia kitu utajua mwenyewe, kila mtu anakuvimbia, tunavimbiana ambapo hatujafika malengo yale tunayoyahitaji makubwa zaidi ya mziki wetu. Unajua?
Kwa hiyo yani mimi ninachoshauri wasanii wenzangu wa Singeli, mimi nikiwa kama mdogo wenu, wengine wadogo zangu, tupendane, unajua tushikamane, tuwe na umoja. Ipo hivyo.
Instagram
Instagram Dakota TZ.
umeipeleka BASATA huu wimbo?
Yeah, fresh kila kitu.
Haina ng'ongo.
Haina ngongo wala ng'ang'a. Yeah.
So far inapatikana kwenye digital platform zote.
Yeah, inapatikana. Ukisearch Dakota featuring Mbosso, Mungu atusamee. Unyama zaidi.
Wanyama bado wapo mjini na vitu vingine kama hivyo. Mchaga OG anaendelea kulipambania kombe. So far so good. Salute kwa mini shout out kwa Mchaga OG, CB Sniper, Diesel, Rama, ni follow Instagram Due Santana, David Sportswear Kariakoo, wa follow kwenye page yao ya Instagram David Sportswear. Unaenda pale unaweza ukaoda mzigo popote pale ulipo, mchongo unaisha Instagram au unachukua namba yao pale. Umeona bwana? Vunja Bei, Vunja Bei Stores Tanzania nzima ni upoaji tu.